Yoeli 1:12.
Mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia.
Mzabibu umesinyaa, mtini nao Ehe.
umevia. Nao mkomamanga, na mtende, na mtofaa, Naam, miti yote ya mashamba imekauka, Maana furaha imekauka katika wanadamu.
Na na mtende, na mtofaa. Miti yote ya mashamba imekauka. Maana furaha imekauka katika wanadamu. Maana inakupa sababu ya kwa nini yaliyotangulia yamesemwa. Sometimes ukiwa kanisani unaweza usienjoy uwepo wa Mungu, unaweza usifurahie na usipate ufunuo fulani wa Mungu wa kukutoa kwa sababu ya hali ya moyo wako, kwa huzuni. Inasema furaha imetoweka, maana yake kuna huzuni, kuna unyonge, kuna kupoa sana. Sasa ushangae anasema miti, miti, miti na mimea, afu akasema na shamba. Alikuwa anagusa maeneo mbalimbali ambayo wanadamu kwa nyakati hizo walikuwa wanategemea. Kwa hiyo furaha ikikauka ndani ya moyo wako, furaha ikikauka ndani ya maisha yako, yale ambayo unategemea ya support maisha yako na yenyewe yanakauka. Kwa hiyo furaha ni ufunguo mmojawapo ambao unafungua maeneo mbalimbali ya maisha yako ili kusukuma mambo kwenye maisha yako yasonge mbele. Ukishagundua kwamba furaha yangu mimi inaamua mambo ya maisha yangu, sihitaji kitu kinishawishi kufurahi, sihitaji kitu kinishawishi kuona shangwe, sihitaji kitu kinishawishi kushangilia. Ninapaswa nifurahi katika Bwana, nijifurahishe katika Bwana ili kuathiri mambo yanayonihusu kwenye maisha yangu, ili yapate kuzaa matunda mema kwenye maisha yangu. Ndio maana duniani mtu ambaye anasubiri kufurahishwa anakufa kabla ya wakati. Mtu ambaye anasubiri kufurahishwa ataona maisha machungu, ataona dunia chungu. Mtu ambaye anasubiri kufurahishwa hatapata furaha, sababu furaha inatakiwa ujipe mwenyewe. Biblia inatuambia, nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, lakini nakushauri chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo swala la maisha ya mtu sio bahati. Swala la maisha ya mtu sio zali. Swala la maisha ya mtu ni uchaguzi. Kwa unachokichagua leo ndicho kinachoamua kesho yako. Kwa hiyo kesho yako kabla haijakuletea mambo inasubiri maamuzi yako ya leo. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, lakini nakushauri. Kwa mwanadamu halazimishi kuchagua, ila anashauriwa kuchagua. Kwa maamuzi ni yako, kuchagua furaha au kuchagua huzuni, kuchagua kuchangamka au kuchagua unyonge.